بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne na watazamaji wengine wanaofuatilia vipindi hivi vya somo la elimu ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi tukiwa tunaangazia juu ya fani ya fiqhi na tukiwa katika mada za kidato cha pili, na hasa tukiwa tunaangalia juu ya nguzo ya nne ya Uislamu ambayo ni funga ya Ramadhani. Katika vipindi vilivyopita tumetazama juu ya funga ni nini, tumetazama juu ya funga ya Ramadhani, tumetazama juu ya kuanza kwake na kumalizika kwa funga ya Ramadhani, tumetazama juu ya kusherehekea Idi al-Fitri na kanuni zake, tumeangalia yaliyo sunna kufanywa mkiwa mtu amefunga funga ya Ramadhani. Sasa hapa leo tunaangalia aina nyingine ya funga baada ya kutazama funga za kafara ambazo ni funga za sunna. Tunapozungumzia funga za sunna, maana yake ni funga ambazo alizitekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzikokoteza. Tunalieleza hilo kwa sababu kufanya hivyo ni utii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile hukamilisha zile faradhi zilizotekelezwa kwa upungufu kutokana na udhaifu wa kibinadamu. Naamini tutakuwa pamoja katika mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Anayewakaribisheni akiwa ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka. Kwa hiyo tunaona kwamba mbali ya funga za mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonekana kufunga mwezi mzima mfululizo, bali alifunga siku nyingi katika mwezi wa Shaaban kuliko mwezi mwingine. Lakini pia hakuonekana kabisa kutofunga katika mwezi wowote. Yaani alikuwa anafunga, lakini funga nyingi zaidi ilikuwa katika Shaaban, na miezi mingine alikuwa anafunga funga pungufu zaidi. Lakini mwezi haukumalizika, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akionekana amefunga. Sasa hebu tutazame namna ambavyo kwa mujibu wa funga hizi itakavyoonekana kwamba ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban kila mwezi alikuwa anafunga. Jambo la kwanza la kuhusiana na mwezi wa Shaabani, katika hadithi iliyosimuliwa na Bibi Aisha radhiallahu anha, amesimulia kuwa Mtume wa Allah alikuwa akifunga katika Shaabani mfululizo mpaka tuseme hatafungua tena, na aliacha kufunga mfululizo mpaka tuseme hatafunga tena. Na sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi mwingine ila mwezi wa Ramadhani, na sikumuona akifunga katika mwezi mwingine zaidi kuliko alivyokuwa akifanya katika mwezi wa Shaabani. Hii ni hadithi iliyosimuliwa na Muslim. Nini anacho ujumbe anaotupa Bibi Aisha radhiallahu anha? Kwanza anatufahamisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga mwezi mzima wote, mwezi wa Ramadhani, lakini katika mwezi ambao amefunga siku nyingi ni katika mwezi wa Shaabani, mpaka watu wakadhani kwamba hatafungua. Lakini kuna kipindi alikuwa anafungua, anakula mchana kipindi kirefu, mpaka watu wanadhani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga, hatafunga tena. Kwa hiyo ndio anatufahamisha hapa kwamba mwezi ambao alifunga zaidi kuliko miezi mingine ni mwezi wa Shaabani. Mwezi ambao alifunga mwezi mzima ni mwezi wa Ramadhani. Miezi mingine alifunga siku chache zaidi. Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa na Imam Muslim. Kwa hiyo ukitazama utaona kwamba katika kila mwezi kuna siku tatu ambazo zinatakiwa kufunga. Nazo siku hizo ni mwezi 13, 14 na 15. Muazat binti Adia radhiallahu anha ameelezea kuwa alimuuliza Bibi Aisha, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kufunga siku tatu katika kila mwezi? Bibi Aisha alijibu ndiyo. Alimuuliza tena ni siku gani za mwezi alizokuwa akifunga? Akasema hakuwa anajali ni siku gani ya mwezi afunge. Hii ni hadithi iliyosimuliwa na Muslim. Lakini iliyo bora ni kuzifunga katika masiku meupe kama ambavyo Abu Dhar radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, E Abu Dhar, ukifunga siku tatu katika mwezi, funga mwezi 13, 14 na 15. Kwa hiyo hizo ni tarehe ambazo zimependekezwa zaidi katika kufunga. Lakini funga nyingine ni funga za Jumatatu na Alhamis. Abu Huraira ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku ya Jumatatu na Alhamis. Akaulizwa, Mtume wa Allah, unafunga siku ya Jumatatu na Alhamis? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, siku ya Jumatatu na Alhamis Allah subhanahu wa ta'ala husamehe kila Muislamu ila wawili waliohususiana, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala waache mpaka wapatane. Hii ni hadithi ambayo Imam Ahmad na Ibn Majah wamesimulia. Abu Huraira pia radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema, amali zinawasilishwa siku ya Jumatatu na Alhamis. Kwa hiyo ninapenda amali zangu ziwasilishwe wakati nimefunga. Hayo ni maneno ambayo yamenukuliwa katika kitabu cha Tirmidhi. Lakini Abu Qatada radhiallahu anhu ameeleza pia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa juu ya funga ya Jumatatu. Mtume alijibu, nilizaliwa siku hiyo na nilianza kushushiwa wahai, yani Qur'ani, siku hiyo. Kwa hiyo anafunga kama sherehe ya kuzaliwa kwake na vile vile sherehe ya kuanza kushushiwa wahai. Kwa hiyo hiyo ni funga aina ya tatu, ukiacha ile ya Shaabani, alafu siku ya masiku meupe, alafu Jumatatu na Alhamis. Lakini funga nyingine ni funga ya siku sita katika mwezi wa Shawwal. Abu Ayyub al-Ansar radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, atakayefunga Ramadhani kisha akafuatisha na funga ya siku sita katika mwezi wa Shawwal atakuwa kama amefunga mwaka mzima. Si lazima zifungwe mfululizo, msimamo wa Imamu Abu Hanifa, lakini msimamo wa Imamu Shafi ni bora kuzifunga mfululizo mara tu baada ya Ramadhani, yani kuanzia mwezi wa pili Shawwal, siku inayofuata siku ya Idi. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii na maoni haya ya Imamu Abu Hanifa na Imamu Shafi, maana yake ni kwamba mtu hafungwi kwamba ni lazima Idi el-Fitri ni leo basi kesho lazima uanze kufunga, japo ndio msimamo wa Imam Shafi kwamba ni bora zaidi kuanzia hapo, lakini kwa Imamu Abu Hanifa anasema hapana, muda wote maadamu hadithi inaeleza kwamba ni mwezi wa Shawwal, siku sita katika mwezi wa Shawwal, hakusema za mwanzo, za katikati au za mwisho, ni bora basi maadamu mtu atatekeleza masiku hayo sita katika Shawwal, basi ametakuwa ametekeleza maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Funga nyingine ya sunna ni funga ya Arafa, yani mwezi 9 Dhulhijja. Abu Qatada radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, funga katika siku ya Arafa kufuta dhambi ndogo za mwaka uliopita na mwaka ujao, na funga ya Ashura inafuta dhambi za mwaka uliopita. Mahujaji hawafungi siku hii. Siku hii mahujaji wao hawafungi siku ya Arafa. Wale waliobaki majumbani ndio ambao wanafunga. Na pia imekuwa ni sunna kufunga siku 9 hizi za Dhulhijja, yani mwezi mosi hadi 9. Haya yameelezwa na Hafsa radhiallahu anha alipoeleza kuna mambo manne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaacha kuyafanya: kufunga siku ya Ashura na kufunga siku 10 za Dhulhijja, kufunga siku 3 kila mwezi na kuswali rakaa 2 ya swala ya alfajiri. Kwa hiyo hii siku 10 za Dhulhijja tukumbuke kuna siku 9, lakini siku ya 10 ni siku ya Idi na ni haramu kufunga siku ya Idi. Kwa hiyo ina maana atakuwa anafunga na siku nyingine, sio zile siku 9 mfululizo, siku 10 mfululizo za mwanzo kama tunavyoelewa. Hii ni hadithi iliyosimuliwa na Nasai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mambo manne hakuachana nayo. Jambo la kwanza ni kufunga Ashura, ya pili ni kufunga siku ya 10 za Dhulhijja, na tatu ni kufunga siku 3 kila mwezi, na nne ni kuswali rakaa 2 ya swala ya alfajiri. Funga nyingine ya sunna ni funga ya Ashura, yani siku ya mwezi 10 Muharram, mfungo nne ule.
Ibn Abbas radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta Mayahudi wamefunga siku ya Ashura. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ni siku gani hii ambayo mnafunga? Wakajibu, hii ni siku kubwa, ni siku kuu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabii Musa alaihi salam na watu wake na kumzamisha Firauni na watu wake. Musa alaihi salam akawa anafunga katika siku hii kama njia ya kuonesha shukurani zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunafanya hivyo vile vile. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku hiyo na akawaamrisha Waislamu wafunge. Hii ni hadithi iliyosimuliwa na Imam Bukhari na vile vile na Imam Muslim. Abu Huraira radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, funga bora kuliko zote baada ya Ramadhani ni funga ya mwezi wa Allah, yani Muharram, na swala bora kuliko zote baada ya swala ya faradhi ni swala za usiku, yani tahajjud. Kwa hiyo ni bora kukimbilia kutekeleza suna hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo kufunga Ashura na kufunga siku 9 ya Dhulhijja. Funga nyingine ya sunna ni funga katika mwezi wa Shaaban, kama tulivyoeleza mwanzoni kwamba Imran bin Hussein radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alimuuliza mtu mmoja, ulifunga funga yoyote katika mwezi huu wa Shaaban? Akajibu hapana. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, funga siku mbili badala ya moja baada ya kumalizika Ramadhani. Sasa hizo ni aina ya funga za sunna ambazo tumezibainisha hapa, na baada ya kuangalia hilo, kuna jambo la msingi ambalo inabidi kuliambatanisha nalo, ni kuhusiana na nia ya funga za sunna, na vile vile, je, inaruhusiwa kuvunja funga ya sunna? Tukianza na nia, kwa mujibu wa mafundisho, kama tunakumbuka, funga ya siku ya Ramadhani ni lazima mtu aamke akiwa na nia tangu kabla ya alfajiri ya kweli. Yaani mtu anuie usiku kabla ya alfajiri haijaingia kwamba mimi kesho inshallah kukipambazuka nimefunga. Lakini kuhusiana na funga za sunna, mtu anaweza kunuia saumu mchana kabla ya kuingia dhuhuri endapo atakuwa hajakula chochote au kunywa chochote tangu alfajiri. Haya maneno tunapata wapi? Maneno haya ya kuhusiana na nia ya funga ya sunna ni yale ambayo tunakuta kwa Bibi Aisha radhiallahu anha, ameeleza kuwa Mtume wa Allah alikuja kwangu akasema, una chochote chakula? Nikajibu hapana. Kisha akasema nimefunga. Akasema tena Bibi Aisha, kisha siku nyingine alitujia tukamwambia Mtume wa Allah, tumeletewa zawadi ya hais, yani aina fulani ya chakula ambacho ni mchanganyiko wa tende na maziwa. Ndipo akasema nioneshe, nilikuwa nimefunga tangu alfajiri. Kisha alikula. Hadithi nyingine ni Ummu Umra ibn Ka'b radhiallahu anha amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtembelea na akamwandalia chakula. Mtume akamwambia kula, akasema nimefunga. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wakati kitu kinapoliwa mbele ya mtu aliyefunga, malaika wanamrehemu mpaka amalize kula. Hii ni hadithi iliyosimuliwa na Imam Ahmad. Sasa hebu tueleze hadithi hizi zinatueleza nini? Kwanza, siku ya kwanza ni pale ambapo Bibi Aisha alikuwa hana kitu cha kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nimefunga. Kwa sababu tangu asubuhi mpaka hapo alipokuja kuangalia chakula alikuwa hajala chochote, kwa hiyo akasema nimefunga. Kwa hiyo ni maana ya kwamba unaweza kunuia sunna, funga ya sunna mchana. Lakini siku nyingine tena akasema nimeletewa zawadi ya chakula ya hais. Tangu asubuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefunga. Akamwambia hebu nionyeshe hiyo zawadi. Alipomuonyesha akafungua. Kwa hiyo ina maana kuna uhuru wa kufunga na kufungua kwenye swala linalohusiana na funga za sunna. Lakini vile vile mtu anaweza akajizuia asifungue, kama ambavyo tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwa Ummu Umra bin Ka'b akamwambia karibu chakula, akamwambia karibu na wewe ule, akasema nimefunga. Akampea dua kwamba maadamu mtu na umefunga na mimi nakula, basi Mwenyezi Mungu anakurehemu mpaka pale ambapo chakula kitakuwa kimeliisha kuliwa. Abu Huraira ameeleza pia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kama mmoja wenu atakaribishwa chakula akiwa amefunga aseme nimefunga.
Kwa hiyo kama ni swala la funga, unasema nimefunga. Endapo mtu amefunga lakini akashindwa kutekeleza majukumu yake katika jamii, ni vyema kutofunga. Kwa hiyo kuna mazingira mawili ambayo mtu amefunga na mwingine mtu hakufunga. Sasa endapo mtu kwa sababu ya kufunga ukashindwa kutekeleza baadhi ya majukumu, ni bora usifunge. Hayo yameelezwa na Bi Aisha radhiallahu anhu alipoeleza kuwa kama mmoja wenu aliacha siku katika Ramadhani kwa udhuru wa kisheria katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuzilipa alipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Shaabani imeingia. Haya ni maneno ambayo yanatueleza kwamba pia kwamba hata ile yenyewe inayohusiana na kulipa si lazima siku ya inayofuata tu basi mtu alipe. Unaweza ukachelewesha kulipa mpaka baadaye, hata kabla ya kuingia Ramadhani inayofuata. Kwa hiyo kipindi kijacho tutatazama juu ya siku ambazo zimeharamishwa kufunga, na aidha kufunga sunna na kadhalika. Hadi kipindi hicho tutakapokuwa tunatazama hayo, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.